Mtoto akaja chumbani akaniambia, baba, kuna wageni. Nikaenda chini nikakuta marafiki zangu watatu, kaka yangu Samuel Sitta, Edward Lowassa na Rostam Aziz. Wakaja kuniambia kwamba, msemaje Samuel Sitta, kwamba tunataka muende na Edward Dodoma mkachukue fomu ya kugombea urais mwaka 95. Mimi nikasema jambo hilo halipo kwenye mawazo yangu, lakini mwenzangu lipo kwenye mawazo yake, basi mwacheni aende. Naye akasema na mimi siendi bila ya wewe. Basi iliyobakia tena ndio historia, tumebishana mpaka tukafika mahali tukakubaliana, basi wacha twende. Kwa tukaenda tukachukua fomu zile tukazijaza, tukarudishwa, michakato ya ndani ya chama. Mwenzangu hakubahatika, mimi nikabahatika kuwemo katika wale watano, na baadaye tukapiga kura kwenye neki, nikawemo katika watatu. Tukaenda mkutano mkuu, nikawemo katika wawili, tubaki wawili, kura zangu hazikutosha, akapata mzee Mkapa, mimi nikaja kuwa waziri wake wa mambo ya nje, na mwenzangu akaja kuwa baadaye kuwa waziri tena. Basi tumeendelea hivyo na kuweka mikakati ya pamoja sasa ya 2005. 2005 ile ya 95 kiongozi wetu alikuwa Samuel Sitta. Ya 95 tulikuwa na timu kubwa kina Mzee Sitta, kaka Edward na wengineo, na tukateuliwa kugombea. Mwenzangu akaja kuwa waziri mkuu, akamteua kuwa waziri mkuu. Tukapata changamoto katikati, mwenzangu ikabidi akae pembeni, lakini tumeendelea kuwa pamoja, kuwa marafiki, tukishirikiana kwa kila linalowezekana.